Ndio? Tondu hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe na tumefanya kazi mingi sana. Na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenizungumzia leo asubuhi. Oh, kiongozi wetu tangu uanze kusumbuliwa hii pombe imeanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi, msirudishe hii pombe ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure, kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe, bibi yake hatumii, watoto wake hawatumii. So si yeye mnaumiza watoto we. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima tupate nafasi. Na hata Bwana Ndegwa Njiru amesema hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana, na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Seneta Murango, Gacheri na wengine. Muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the Coffee Bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the Cooperative Law Bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na andũ a Baragwi ndĩmũcokerie ngatho nĩ wĩra mwega wa kahũa mũrutaga. Kahũa ka Baragwi nĩko namba ĩmwe thĩinĩ wa Kenya. Na kuma rĩrĩa ndarĩ gũkũ ngĩthoma Kĩanyaga form 1 to 6 na ndĩ DO kuma 19.